Wa M15 TV tulikuwa hapa kwenye jambo la Ngosha, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club, ambapo alikuwa akizindua jiko lake, lakini tumekutana na mdogo wake na semaji anaitwa Muktari. Tuzungumze naye kidogo na yeye pengine kwenye hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini na machache ambayo nitakwenda kumuuliza utaweza kumsikia kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Karibu Muktari, mambo vizuri?
Poa vipi? Niko poa.
Hatimaye nimelikumbuka jina.
Na umefanya shughuli lakini.
Mambo yako yanakwenda
Da, nashukuru Mungu, Mungu ana bless kwa kweli.
sawa. Tuambie kwenye kile ambacho Ngosha amekifanya hiki, kwanza unazungumziaje kama shabiki, lakini pia mtu ambaye ameamua kuwekeza kwenye biashara kama hii?
Kwanza nampa hongera kwa sababu kwa stage aliyofikia Ngosha na kufanya kitu kikubwa kama hichi ni swala la kumpa hongera sana. Kwa sababu amewekeza hela nyingi sana kwenye hili jambo, kaita watu wengi kwa zaidi na zaidi nampa hongera. Pia nitakuwa ni mtu ambaye lazima nije kumsupport, kuja kunywa supu na vitu vingine.
Mna mahusiano gani na yeye?
Sisi Ngosha ni kama tuseme ni family friend kwa sasa, kwa sababu ni mtu ambaye tumejuana katika mambo ya mpira, lakini sasa tumeingia deep zaidi kwenye familia. Kwa ni mtu ambaye naweza nikamuita kama kaka kwa sasa hivi tulipofikia.
Kumbe familia yenu ina vipaji vingi sana eh?
Kabisa kabisa kabisa. Tuko na
Maji kuzungumza, lakini tumekuona pale unafanya kama MC.
ya pale kwa sababu MC alikuwa yupo. Kwa sasa bwana ndugu akaja kuniomba, bwana hebu lipushi jambo liende.
Ukiachana na UMC, kipaji gani kingine ambacho unacho wewe?
Mimi ni mfanya biashara, sawa. Pia ni mtu wa mazoezi, maana mipira hivyo.
Unacheza mpira?
Anacheza mpira vizuri na ubonda. Wewe mwenyewe umeona fitness hizi.
Naweza nikaona mguu labda tujue timu gani au ni kwa ajili ya mazoezi.
Sisi sasa hivi tupo kwa ajili ya mazoezi, sawa. Huko kwenye mambo ya kupata timu huko mbeleni. Yeah.
Lakini una wish.
And I wish one day siku moja nije kuubonda hata Simba pale, sio mbaya zaidi.
Kwa nini umetaja Simba? Kuna timu nyingi.
Najua kwa sababu kwenye maisha unaangalia wapi ambapo unaweza ukafika kwa muda huo. Sawa. Ukizungumzia Simba maana yake kuna kitu ambacho unaweza ukakipata kwa muda huo, kwa sababu si nguvu ipo ya kufika hiyo sehemu. Na uishi siku moja. Wewe furahi mimi siku moja ukasikia bwana ule Mungu bwana.
Sawa, lakini kwa namna ambavyo unaitazama Simba, bila shaka ni shabiki wa Simba.
Kindaki ndaki. Yaani ni kindaki ndaki. Ni kindaki ndaki. Mimi ni mshabiki kindaki ndaki. Kwa sasa hivi naitazama Simba kwenye next level. Unajua sisi tumepitia kwenye wakati mgumu sana. Huko nyuma tumepitia wakati mgumu, lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa hichi tunachokionesha. Sasa hivi Simba imekuwa na mwemko. Najua ilifika kipindi hata mashabiki tusizungumze kwa kupindisha pindisha, tulirudi nyuma kwa asilimia nyingi sana. Lakini kwa vipata hata nguvu ya kukata stand ukaizungumzia Simba. Kwa hiyo naiona mbali sana, mbali mbali sana Simba.
Mambo yamenyooka.
Yamenyoka vibaya mno. Sio kidogo dogo, yamenyooka. Kwa sababu
Kwa sasa hivi mna kila sababu ya kufanya vizuri iwe ndani na nje ya kiwanja.
tuna kwanza tumtangulize Mungu kabla ya yote, na pili tuna kila sababu, kila sababu, kwa sababu nadhani hata mwenyewe umeona mwanzo wetu sio mbaya sana. Sawa, mtu kachezea chuma tatu, tumekuja nyumbani tumembishia, sawa. Yaani hapo inaonyesha kwamba Simba sasa hivi inataka nini. So, yaani kumfunga mtu kwake tatu sio jambo la mchezo. Tulikuwa tushazoea kule tunazuia kwa wenzetu, tukija huku ndo tufunge, lakini sisi tumeonyesha utofauti. Kule tumefunga mtu tatu, huku tumekuja kurelax. Yeah.
Aha, mambo yanakwenda yanabadilika.
Mambo yanakwenda yanabadilika. Unajua huwezi kuwa kila siku wewe uko chini. Sawa, kuna level. Leo hii utafika hapa, leo hii utafika hapa. Kwa Simba sasa hivi tuko kwenye level nzuri sana. Sawa. Kwa sababu leo kaja Pantev tu, mtu kachezea chuma tatu. Hivi imagine.
Lakini kuna kupanda na kushuka.
Hiyo sasa mipango ya Mungu. Lakini kwa mipango ambayo sasa hivi ipo, sasa hivi sisi tunaona Simba iko mbali. Sisi yani tuna uwezo wa kuzungumzia
Unaweza unazungumza hivyo, lakini unawatazama pia na watani wako ambao ni washindani wako wakubwa.
wale na watazama. Sawa, adui muombee njaa. Siwezi kumwombea furaha ndugu yangu. Nitakuwa mnafiki.
Kwa hiyo akiwa hapa ni furaha yao.
Yaani nakwambiaje, namuombea tu yani kila siku, yani natamani tu apate shida shida. Eka eka. Sisi tumepitia kwenye magumu wewe. Tumepitia kwenye magumu.
Na wenyewe waonje.
Wewe acha. Hivi unajua, imagine ulikuwa unaishabikia timu yako ile kipindi unaogopa au unavua jezi. Sawa?
Unaweza ukaulizwa Wewe ni Simba unakataa.
Hamna. Yaani unajua vya kipindi mwenyewe unaizungumzia. Lakini sasa hivi mpaka tunapata nguvu tunaizungumzia Simba, tunashukuru tulipotoka mbali.